The Green Voice. Yes, we are green.
Pamoja na Haruni Mpomwa. Kwanza kabisa nikwambie mtazamaji wa Green Voice TV, uingie hapo YouTube, subscribe, comment ili uendelee kuwa nasi sambamba. Na usubscribe, kila tukiposti content yetu inakuwa rahisi sana kutufuatilia. Hivyo basi niwakaribishe ndugu zangu wachambuzi hapa kuanza kudavua taarifa za kimichezo. Lakini kabla tujaanza rasmi, ndugu yangu Castro, kwanza kutoka kwako unasemaje kaka?
Nitokapo ni salama kabisa, wapo wazima, sijui wewe kwa upande wako.
Mimi niko salama kabisa. Ndio, lakini niko na Papa Johnson bwana hapa. Ndugu yangu za siku kwanza.
Njema sana ise. Leo ni tarehe 5 Julai 2025 ambapo tumekuletea habari za michezo mbashara kabisa. Leo ni siku njema sana ndugu yangu.
Sasa nashukuru sana bwana. Wako tayari kabisa wachambuzi wetu kwa ajili ya kuangaza taarifa za kimichezo. Hata mimi mwenyewe niko tayari. Basi tuanze kuangalia taarifa kuu ambayo ni ya Stephane Aziz Ki kurejea hapa nchini katika klabu yake ya awali ya Dar es Salaam Yanga Africa. Tukija kwako Kaso na Kimbweta, tunafahamu Stephane Aziz Ki ni kama miezi miwili imepita hivi aliweza kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca na akaenda kucheza michuano ya klabu bingwa ya vilabu ya dunia na hatimaye tumeona Aziz Ki ameweza kurudi nchini. Situation kama hiyo unaizungumziaje mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa Dar es Salaam Yanga Africa, ameenda Wydad Casablanca na hatimaye anarejea nchini?
Kwa situation kama Aziz Ki mkuta ni kwamba ni tuseme sio kwamba ana uwezo mdogo, ni ana kiwango kikubwa, performance kubwa, lakini tuseme ameshindwa kumatch katika mfumo wa Wydad Casablanca.
Naam.
Ukiangalia playing ya jinsi anavyocheza Aziz Ki, Aziz Ki ni mzuri sana katika upande wa kuanzisha mashambulizi, lakini kwenye kukaba naweza nikasema sio mzuri kivile. Kwa nadhani hiyo ni miongoni mwa shida ambazo zimepelekea kocha wa Wydad Casablanca akamwona sio chaguo sahihi. Lakini kwa upande wa Young African tunasema kwa upande wao ni chance nzuri wamempata, kwa sababu kama unavyojua Aziz Ki alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao muhimu sana katika Young Africans. Kwa hiyo averudi hapa Yanga watanufaika sana. Ukiangalia kwa falsafa za Young Africans na Aziz Ki ina mechi vizuri.
Ndio.
Ndio.
Sawa, huyo ni Castro na Kimbweta, lakini tukija kwako Mpomwa, ukiangalia wachezaji wengi wamekuwa wakienda hususan Afrika Kaskazini wamekuwa wa practice kama wanavyokuwa hapa nchini. Unadhani shida hasa ni nini? Tumeshuhudia wachezaji wengi wakienda mataifa ya kaskazini wamekuwa wafanyi vizuri, nazungumzia nchi za Kiarabu, lakini kwa Stephane Aziz Ki kwa upande wake ameenda kwa muda mchache zaidi na timu tena anarudi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Unadhani shida hasa nini ambayo imempelekea kuto kupata nafasi kule na kuweza kurudi tena katika klabu yake Dar es Salaam Young Africa?
Moja kwa moja, kwanza kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni malengo ya timu. Tuangalia kwamba Wydad Casablanca wao waliweka dau kubwa la pesa kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji ambaye atakuwa na matokeo mazuri katika klabu. Lakini wao kama uongozi pamoja na kocha wao ameangalia kwamba yule mchezaji hajaonyesha kile kitu ambacho walikuwa wanatarajia, umeona. Na tukiangalia kwamba performance ya Aziz Ki si performance ile ya mwanzo, ukiangalia kiwango chake kimeshuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama ameenda kule, amerudi Tanzania, itakuwa ni jambo la heri sana kama Yanga wataendelea kuwa naye kwa ajili ya kumtumia kwa msimu ujao, itakuwa ni jambo la heri sana. Lakini ukiangalia kwamba wachezaji wengi, mfano Aziz Ki, kwa msimu huu performance yake imeshuka kabisa, na kama performance yake imeshuka ni kulingana na wachezaji ambao wapo Wydad. Tuangalie kwamba katika klabu ya Wydad, tuangalie wachezaji, wapo wachezaji wakubwa ambao wana profile kubwa, ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kwamba ni hali ya mazingira ameshindwa pia.
Lakini unajua kuna mtu unamwacha njia panda hapa. Mimi ningependa kujua ni kitu gani ambacho kinawasili wachezaji? Ni kuto kujituma wanapoenda kwenye timu hizi za Kiarabu ama kuna ubaguzi unafanyiwa kitaalamu zaidi? Tungependa kutufahamu kwa upande wa Castro na Kimbweta.
Tukienda kitaalamu ni mambo mengi. Cha kwanza unajua tuseme ni mapenzi pia. Mtu akikipenda kitu ina maana kwamba atapoenda atakifanya kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo huwezi jua miongoni mwa vitu ambavyo labda vimemwasili Aziz Ki, huenda labda hajafurahia kwenda Wydad Casablanca, alipenda zaidi Young Africans. Pia jambo lingine ambalo linaasili wachezaji ni mazingira. Unakuta ukiangalia hali ya hewa ya Tanzania na huko alipoenda kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni shida. Pia vitu vingine ni kama approach kutoka kwa walimu pamoja na wachezaji wenzake. Ukiangalia Aziz Ki avikopo hapa Bongo alikuwa anachukuliwa kama miongoni mwa wachezaji ambao ni nyota sana. Yaani panga pangua katika kikosi cha kwanza alikopo kwa Young Africans lazima Aziz Ki umkute pale anakaa namba 10. Sasa kaenda kule Wydad Casablanca, kama unavyojua ni timu ambayo ni kubwa, ina wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo ile kuwekwa benchi nayo inakuja inamwathiri mchezaji. Kwa hiyo nadhani nao ndo vitu ambavyo vinapelekea wachezaji muda mwingine kushuka performance zao.
Sawa. Tukija kwako Haruni John Mpomwa, tunafahamu Aziz Ki alivyoondoka Yanga na kwenda Wydad Casablanca. Je, unaiona nafasi yake pale pale kusalia ndani ya first 11 ndani ya Dar es Salaam Young Africa?
Unachoangalia kwamba anaweza kasalia first 11 kulingana na performance atakayoonyesha. Lakini kama ataonyesha performance ataanzia sub. Na ukiangalia kama nilivyokuambia tangu awali, nikwambia kwamba performance ya Aziz Ki aliyokuja akionyesha msimu uliopita ni tofauti na performance ya msimu huu. Kwa hiyo tuangalia kwamba japo alikuwa anaanza first 11 katika klabu ya Yanga, lakini kilichopo yeye ni kuweza kujituma zaidi, aweze kuonyesha jitihada kubwa ili awe ni mchezaji ambaye anaanza first 11. Kwa moja kwa moja Aziz Ki ni mchezaji ambaye inabidi aonyeshe jitihada kubwa sana kwa ajili ya kuweza kurudisha ile performance yake ya mwanzo ambayo alikuwa nayo.